Nzuri.
Naam, kutoka Pwani mtazamaji, tuelekee Kajiado ambako wanahabari wa Kajiado wamenufaika na mafunzo bila malipo ya kilimo cha agroecology katika jitihada za kuwapa ujuzi wa kuwaelimisha wakulima kupitia vyombo vya habari, madhumuni yakiwa ni kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Wanahabari kutoka vyombo mbalimbali vya habari humu nchini waliletwa pamoja na chama cha mashinani cha wateja wakitetea mbinu za kisayansi za kilimo ambazo hazina madhara kwa mazingira. Shirika hilo lisilo la serikali linasema mbinu za kitamaduni za kilimo zilizounganishwa na teknolojia ya kisasa kwa mazingira zinaweza kutumika ili kuhakikisha usalama wa chakula nchini.
Our communities rely on us to give them first-hand information, and when it comes to agroeconomy, which is very, very essential because it ideally evolves around the food they eat every day, which they do not know where it comes from. So when we inform them of where they get their food and the importance of the food that they get, they are really impacted and they are helped.
Tumeweza kufunzwa mambo ya agroecology, ambapo tumeweza kufahamu ya kwamba wanahabari tuko na nafasi nzuri sana ya kuweza kufahamisha wasikilizaji wetu ama mashabiki wetu kuhusu agroecology.
Ni practice ambao mababu zetu walikuwa wanatumia. Kwa hivyo it's nothing new, sio jambo geni, isipokuwa kwamba tumekimbia sana na tunataka kuchukua kila kitu ambayo tunaletewa na wale wenzetu ambao wanatoka nje ya nchi zetu ama nje ya Afrika, lakini tunataka kukumbusha wenzetu ya kwamba our traditional ways ni njia mwafaka ambayo itatusaidia ili tuweze kutegemea sisi tuweze kujikimu na vile vile tuhakikishe ya kwamba hakuna effects of climate change kwa sababu ya yale ambayo tutakuwa tunaweka kwa kilimo chetu, that's the farm input. Most of the farm inputs ndio zinaleta shida wakati tunafanya ukulima au production ama wakati tunakuza vyakula.
Huku siku 16 za kampeni dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia zikiendelea.